Wasichana wenzio wakiwa wanaongelea biashara, passport, wanaongelea mambo ya kuingiza fedha, wanaongelea mipango yao ya maisha, wewe uko kimya, unasubiri wakiingiza topic za wanaume ndio unachangia. Unajua kila kitu kuhusu wanaume, wanaume wote mbwa, sijui wanaume nini, sijui nini na nini. Lakini wanawake wenzio wakiwa wanaongelea habari ya kupata passport kwa ajili ya kusafiri kwenda China, kwenda wapi, wewe uko kimya, unasubiri tu wakishamaliza kuongea wakafanya yale walioyaongea, unaanza kusema oh, yule analelewa na libabu, ana sponsor yule yule, sijui anatembea na wakina Chief Godlove, wana miela wanamuonga. Dada, wasichana wenzio wanapokaa wanazungumzia maisha, wanapozungumzia kupata passport, visa, wanatakiwa na wewe uchangie ili ubadilike. Si umeniona mimi children, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Just imagine Mwenyezi Mungu kanipa pesa, kanipa muonekano, naonekana kama children, lakini na miaka 30. Muonekano wangu sikuchanganya. Wananiita Minister of Enjoyment. Yani tena sio minister tu, ni waziri mkuu wa masuala ya burudani, ya kuenjoy, kula raha. Habibi, bwana wako anatakiwa akufanye uishi maisha kama haya, uishi kama hivi. Unaamka asubuhi 7 star hotel, unaamka kunywa maji, alafu chini kuna swimming pool bar. Hebu hilo jambazi lako liambie likutafutie passport kabla halijakuua. Na ukiendelea kutembea na wanaume ambao hawana pesa au wanaume ambao hawana pesa au dadangu, watakuua. So Mwenyezi Mungu kanipa kila kitu, kanipa pesa, kanipa muonekano, kanipa sauti, nikiongea watoto goosebumps zinawatoka. Nikizungumza kama hivi watoto papi papi mananasi.